Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. Hapa ni mahali tunapika chakula rahisi tamu na kwa haraka haraka. Leo tuna pishi la kaimati ya skari za nje. Hapo ni unga wangu jamani, Unganitaifa, na hiyo ni iliki nimeweka hapo, then niko na powder yangu hapo ya cinnamon ama abdalasini. Nitaweka pinch of dalasini na chumvi hiyo hapo, pinch yake kidogo na pinch of sugar pia ya hiyo hapo ni chumvi yangu nimeweka pinch kama nilivyosema hapo awali, sukari, chumvi na abdalasini wa unga. Nitachanganya vizuri ili viungo vangu vichanganyikane vizuri. Hapo niko na yeast ama hamira, nitaweka hamira yangu hapo. Nimeweka kiasi, nimebakisha kidogo tu, ingekuwa mnaweza ona hapo mkaona, nimebakisha kiasi tu hapo. Nitachanganya vizuri, alafu nimeweka mafuta uto. Hicho ni kifuniko cha mafuta uto, sijui imeingia nini hapo nikatoa. Nimeweka kifuniko kimoja na nusu hapo, kikisia ka tablespoon kama tablespoon 3-4 hivi. Changanya mchanganyiko wako vizuri ili mafuta yapate kuingia kila kona. Changanya vizuri, alafu baada ya kuchanganya tutaweka maji. Katika kuweka maji jamani, tusiweke maji moja kwa moja, tunaweka maji bit by bit, bit by bit. Usiweke maji moja kwa moja, unga unaweza loa maji ama maji yakazidi. So tunaweka maji bit by bit, ukichanganya, ukiangalia thickness yako kama unavyoitaka iwe. So hapo nimeweka maji, nimechanganya, nikaona bado, nikaongeza tena na tena mpaka nilipopata the thickness that I wanted, yeah. Niko na kablue band kangu hapo kadogo, nikaweka kama kijiko kimoja cha kulia ama 1 tablespoon. Nimekoroga vizuri hadi nilipoona sasa it's time kukoroga na mkono ama kuchanganya na mkono. Tafadhali osha mikono yako. Mwanamke usafi unapopika jamani, jikoni kuwa msafi, kuwa mwangalifu. Chakula wanakula watu wengi, wanakula familia. So kuwa msafi dada yangu, mama yangu. Haya, unga nimekoroga umefikia hapo, ninaupiga sasa. Upige unga wako ukiwa na mashini ni sawa, kama huna mashini jamani, mkono ni sawa zaidi. Piga unga wako mpaka ulainike. Unga wangu tayari hapo unavyouona umekuwa laini vizuri. Nimeupiga tena, nimepiga takribani kama dakika 5 hivi. Nitauacha ama nitaufinika niuache kwa dakika, umeumuka kama kwa dakika 30 hivi. Unga wangu huo tayari umeumuka. Nitaanza kuchoma kaimati zangu. Nimeweka karai yangu tayari. Mkono naweka kwa maji kwa sababu unga usinate sana kwa mkono na iwe rahisi kutoka kwenye mkono. Dadangu ndo akanionyesha staili hii ya kufanya vidonge, manake ilikuwa mitihani sasa hapo. Japokuwa zingine zinatoka na masikio, lakini most of them zitatoka round ya. Choma kwa moto wa size, isiwe moto mkali sana, hazitaiva ndani. Moto wa size tu. Unavyoona hapo, kanifunza dada yangu. Nataka kutengeneza shira baada ya kuchoma. Nimeweka kikombe kimoja hicho unachokiona ya sukari na nusu kikombe hicho hicho cha maji. Hapo niko na vanilla essence ama vanilla flavor. Nitaweka kifuniko kimoja cha hiyo vanilla extract ama vanilla essence. Koroga vizuri. Kaimati zangu hizi hapa ziko tayari. Ukiona sukari imeanza kufanya hivyo, inamaanisha iko tayari. Ukishika hivyo unaona inanata, inamaanisha sukari yako iko tayari. Nitaanza kuweka kaimati zangu, nita beat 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 ama nitapepeta mpaka zitakuwa sawa, zitakuwa kavu. Kaimati zimetoka vizuri, mashallah, tamu. Everyone like them. Don't forget to like, share and subscribe and comment positive comments, my dear. We'll see each other, or I'll see you in another video. Toodles.